Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.
Burundais, en plus Burundais. Nous sommes fiers d'être Burundais qui parlent le Swahili. Akabija rero nuko baherutse kutwemerera le Swahili izoba ari ururimi international à partir du 7 juillet. Mheshimiwa, tukikuita pigeni makofi. Kiswahili tangu leo, msiogopi kusema Kiswahili. Kitazungumzwa katika Umoja wa Mataifa, kitazungumza katika mikutano, kitazungumza popote pale, usiwe na complex. Kiingereza ni lugha ya wakoloni, Kifaransa ni lugha ya wakoloni, kwa hiyo Kiswahili ni lugha ya Waafrika na hao wao wakoloni wametukubalia. Kwa hiyo tumpokee mheshimiwa mnao dakika chache, nataka nikachukue zawadi za watoto. Tunashukuru sana vijana wetu kutoka Uganda, vijana wetu kutoka Kenya wamekuja kujiunga na sisi kwa kurepresente jamii zao. Karibuni sana mheshimiwa, Mungu awabariki. Tutakula ubwabwa kwa dakika chache inshallah. Haya, asante DJ. Kwa hiyo mnao dakika chache tutaanza shughuli zetu, halafu tutatoa zawadi kwa watoto. Muwe na subira tu kidogo inshallah. Hii ni Sakata TV inakwenda moja kwa moja, na leo tukiwa ni mwaka wa kwanza na miezi 4 tunaweza kutangaza matangazo lugha ya Kiswahili na lugha zinginezo. Tuna vipindi karibuni vipindi 200 na tumeshapata wateja aidha wapenzi walioweza kujiunga na sisi takribani 2000 na kadhalika. Tunawaombeni wapenzi watazamaji mnaofuata moja kwa moja support, mwenye 10, mwenye 5, mwenye kiti, mwenye gari, mwenye nyumba, mwenye ofisi, mtuone Sakata iweze kwenda juu. Tuache majungu, tuache kupondana. Sakata ni yenu, Sakata ni ya Warundi. Ndiyo Mrundi wa kwanza ameweza kufungua idhaa ya Kiswahili na akijiunga na waandishi wa habari wa teknisia mbalimbali katika lugha ya Kiswahili na kutangaza Kiswahili. Ndiyo Mrundi wa kwanza ametetea lugha ya Kiswahili barani Ulaya. Tumezungumza na Samia Suluhu, tumezungumza na mabalozi mbalimbali. Ndiyo maana tunamshukuru Mheshimiwa Balozi wa Burundi akiwa ni miongoni mwa wale waliweza kuzungumza mara 5 kwenye Sakata TV. Tunashukuru Mheshimiwa Balozi wa Tanzania aliyozungumza kwenye Sakata TV. Vile vile hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alizungumza kwenye Sakata TV. Kwa hiyo ni jambo likubwa sana. Tunazungumza Kitaliano, tunazungumza Kifaransa, tunazungumza Kiingereza, lakini malengo ya Sakata TV sio dini, ni utamaduni, maendeleo na burudani. Lakini kwa maana dini ni utamaduni na Waswahili wengi ni Waislamu. Ndio maana tunatoa shukrani za dhati kwa vijana wangu, kwa kweli walifanya kazi kubwa sana, akiwa bwana Tima Ujanja, bwana Bahame kutoka Uholanzi, aliacha shughuli zake karibuni wiki 25 tukizunguruka Ulaya nzima. Wako mwingine anaitwa bwana Karim na mwingine anaitwa bwana Ali. Tulifanya kile kiwezekanacho Sakata TV iweze kuwa ya maana. Ndio maana leo Sakata TV inazungumza na watoto. Semeni Sakata TV. Semeni, semeni na nguvu Sakata TV. Aha, subscribe Sakata TV. Aha, nani anajua kusoma Qur'ani kati yenu? Nani? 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 Anjo, njo, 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 njo. Takbir! Takbir! Ona wazazi wao wako musutwa, tunasema takbir, hawasemi Allahu Akbar, wako wanateta. Watoto wenu kuweni fieri na mtoto wenu. Kaa chini. Jina lako nani? Jina lako? Unajua Kiswahili? Ah, oui. Hii ni hatari jamani. Urazi Kiswahili? Urazi Kirundi? Epe. Takbir! Nyene cyubahiro burya n'ikirundi kirakenewe. Mugabo rero na burya Igiswahili kivugwa N'ibice 68 muri Afrika y'ubuseruko, ngira ngo muradutunga, nico bituma turiko turateza imbere Igiswahili. Muri Kongo ni ibice 64 bivuga Igiswahili. Kuna watu walikuwa hawajui kama Kongo ndio nchi inazungumza Kiswahili wingi kwa kutokana na wingi wa raia wa Kongo. Haya, shika microphone, ushike vizuri, niambie sura unataka kunisomea au nikwambie umalizie. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sauti, sauti.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Takbir! Jamani, itikieni amin. Nyakubahwa Ambasaderi, iki ni cya gisabisho twese duhora dusaba, ari abakristu ari abatari abakristu. Data wa twese mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi nk'uko biba mu ijuru, utuweke mu nzira igororotse, maze ntutushavurire nk'uko washavuriye abacumuye, wame udushira mu nzira igororotse, kubera ubugingo n'icubahiro ari ibyawe ibihe bidashira. Amen. Takbir! Sasa nataka utie sauti. Mimi ni mjomba wako, unaogopa? Sauti. Haya, kul huwallahu.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wewe njoo, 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 njoo. Nataka mwenyewe atatoka wa kwanza, maanake hapa kila mtu anasema nenda, nenda. Jamani, mnipeni kingine kiti. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birrabbin.
Nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Sauti. Takbir! Ameshapata pointi 8. Kaa hapo, nitawapa vizawadi. Unachezaga mpira?
Ego.
Unakina mpira?
Eh?
Unakina mpira?
Iki?
Mpira unakina?
Ego.
Kina nimero zingahe?
Numéro 10.
Akina nimero 10. Uyu mwana avuga Ikirundi ngira ngo murabyumva, uvuga Ikirundi kandi yambaye ikanzu mu Bubiligi. Takbir! Wazee, mbona mnanitizama kama visanamu? Jamani, furahini, mmepata okazio ya kusali kwa mara ya kwanza bila korona, bila barakoa. Tunataka takbira zenu sio za lazima. Na tuko motaka. Chagua tena. Chagua tena. Chagua tena. Takbir! Mmeona ule naye aliyosoma Qur'ani bila wasiwasi, na wewe njoo, na wewe njoo. Wote nitawapa, lakini hawa ndio walisoma Qur'ani. Chagua. Ngojeni kidogo. Na wewe utapata. Chagua tena. Chagua, cherchez ce que tu veux. Wewe kusoma. Kuna wengine hata kusoma. Il y a quelqu'un qui veut réciter le Coran? Il y a quelqu'un d'autre? Hein? Il y a quelqu'un d'autre? Allez, hivyo wameona zawadi wanasite wote. Sikia niambie, nafanya wa mwisho akisoma Qur'ani tunamaliza. Kaeni chini, wote nitawapa zawadi. Wote nitawapa. Kaeni chini. Je vais vous donner vous tous. Wewe njoo chagua. Haya. Sawa. Haya, venez. Venez, venez. Tu veux réciter le Coran? Ah, wewe kana na unasukumia watoto wenye woga. Ngoja nitawapa nyote, nitawapa nyote. Haya. Chukua. Chukua. Haya, chukua. Anaritoz. Hakuna cha mistaki.
Tawapa na wale wa vijana walishinda watapata zawadi nyingine ya euro 15. Wewe unanitumia watu wa Abu na hawataki kuja. Wewe vipi bwana Kalala? Wamekataa, nimeshawaita wanakataa. Haya. Haya. Bwana mpe na pipi. Nitawapa pipi chini chini. Jamani, naomba kijana mmoja mkamate aje amsaidie hapa. Moja, pipi moja. Abu asikie. Nitakupa na wewe. Pipi, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Chukua. Fausi, hata. Chukua na wewe. No, wenyewe walisoma vizuri Qur'an. Bismillah. Haya, chukueni, chukueni mwende mmoja mmoja. No, mmoja mmoja. Ngoja ngoja. Haya. Haya, vitu naenda, mwenye kuchukua naenda. Nenda. Chukueni mwingine. Ah, msichukue nyingi. Simameni. Wewe simameni. Ah, wewe chukua. Chukua. Sisimizi hawa ni watu. Umugatu na kalio. Hadithi zina tafsiri yaliyokuwa. Tuko kwenye televizio hapa. Rais General Evariste Ndayishimiye leo iko Muyinga na wewe leo uko Brussels Molenbeek kuonana na Warundi, kuonana na East Africa Union Community. Kwa hiyo tunakuomba, kwa maana tunataka tuende moja kwa moja, utasimama dakika chache, kwa maana kesho watu wataenda kazini na wewe umeacha shughuli zako, umetuitika. Tulitaka kuambieni, tutaomba hii meza ya Kalala muweze kutulia kidogo. Hapa tuko tunacheza ni moja kwa moja, tumsikilize mheshimiwa. Wakina mama, tutaomba na nyinyi mkae kimya. Kwa hiyo niongeze tu, hii inatosha. Kwa hiyo tumsikilize Mheshimiwa Balozi. Hazungumzi siasa hapa mheshimiwa, lakini unazungumza na Warundi wote. Na Bwana Felix, tunakushukuru sana. Tuliarifu na Waporoda, mimi ndo nawarepresente, tukaarifu na wengine sasa, lakini wewe umekuja kwa maana ni chama tawala. Mungu akubariki. Pigeni makofi Bwana Felix. Kwa hiyo nyiricyubahiro ambasaderi, ino munsi uje kuvugana n'abenegihugu b'abayisilamu baje bava mu Buholande, baje bava mu Bufaransa, hanyuma waje gushigikirwa n'Abakenya, urabona ngaho bari ngaha, waje gushigikirwa n'Abaganda bari ngaha. Sio blague, watu walizani na danganya danganya. Mu gatondo twari dufise Abatanzania. Rero nyakubahwa, iminota ibiri itatu, hanyuma tuhabe tukuzimana ka gapirawo. Ntugire ubwoba, uradijera neza. Karibu sana, na ingekuwa vizuri ukazungumza hata Kiswahili kwa maana unakijua. Kirundi tia Kiswahili utakuwa umetufurahisha. Huyu ndio balozi wa Burundi hapa Ubelgiji. Tena ukitaka kuomba karatasi Usipite tu pale chini, anasemaga upite na kumwamkia. Haya, karibu mheshimiwa, hicho ndio nikupendea.
Barundi bene wacu, waheshimiwa Warundi wenzetu, nawasalimia kwa siku ya leo na nawapongeza kwa hii sikukuu. Mlikuwa na mwezi kutosha, mkamwomba Mungu, mkaacha vitu vingi mlikuwa mnafanya kwa juu mpate muda wa kusali kila siku. Nawapongeza sana, mjipigie makofi. Kwa siku ya leo ni siku ya kuwa pamoja, siku ya kuzungumza, siku ya kunywa la kula, siku ya kuanza makazi mengi mlikuwa hamkufanya. Ni umunsi mwiza cyane, umunsi mukuru, umunsi mwari mumaze ukwezi mu mafungo mwihanganira ibitari bike byari biryoshe kugira ngo muronke akanya keza ko kwegera Imana. Nkaba ndabashimiye cyane. Imvura burya yavuze mu Giswahili, nimwikomere amashi. Jewe rero mpagaze hano mu izina rya leta y'u Burundi kugira ngo ndabashigikire. Nk'uko moderateur yabivuze, nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi yagiye kwifatanya n'abayisilamu bene wacu mu ntara ya Muyinga mu gihugu c'u Burundi. N'izindi ndongozi zitandukanye zagiye mu bibanza bitandukanye kwifatanya n'abayisilamu bene wacu kugira ngo muri uwo munsi mukuru dusangire nabo. Kukaba nkako twese turi mu rugendo ruja mu ijuru kandi twizera Imana imwe. Hanyuma uko ijambo ry'Imana rivuga, mu nzira ija mu ijuru umuntu wese arimenya, afise ukwizera kwiwe n'uko abona ibintu n'ingene azoshika aho Imana yaduteguriye. Nico gituma leta y'u Burundi idahagaze ku idini na rimwe, ishigikira bose. Mu ibwirizwa shingiro havuga ko le Burundi est un état laïque, ni ukuvuga igihugu kidashigikiye ku idini na rimwe, ariko giha uburenganzira amadini yose, abarundi bose gusenga mu buryo bizera. Igihambaye ni uko bubahiriza amategeko y'igihugu, hama abayisilamu bene wacu bakaba babikora. Ari naco gituma leta mvyeyi, leta nkozi, yabandanije wa mugambi w'uko ku munsi nk'ubu haba umunsi w'akaruhuko mu gihugu c'u Burundi, kandi abakozi bakawuhemberwa. Tuyikomere amashi iyo leta n'ukuri. Kera ntivyabaho. Nariko ndaganira na bagenzi banje, barambwira bati ni irya mbere ku munsi mukuru nk'uwu mwakira umuserukizi w'igihugu nka ambasaderi kwifatanya namwe. Murumva yuko ubutumire bwaratangwa ariko ntibahashike. Vyombabaza cane ntashoboye kwifatanya n'abarundi bene wacu, umwe wese mu kwemera kwiwe, kugira ngo dushigikirane, kuko aha twaje mu Bubirigi ntitwaje guhagararira idini canke umugambwe canke ishirahamwe, twaje guhagararira abarundi bose b'amadini yose, b'imigambwe yose, b'amashirahamwe yose, ata n'umwe avuyemwo. Nico gituma umwe wese aho aherereye afise ikibazo araza tugitorera umuti, tutarinze gusobanura uyu canke uriya. Nagomba mbere mboneho n'akanya ko kubashimira cane, ndabakengurukire ingene abatari bake muri mwebwe igihe nyene icubahiro umukuru w'igihugu yaza mwaje kudushigikira mu kumwakira. N'imikomera amashi, mwagize neza. Ivyo turabibashimiye cane. Tukaboneraho mbere no kubatumira kuri wa munsi mukuru wa indépendance tugomba gutegura itariki 1 y'ukwezi kw'indwi. Hazoba ari ku munsi wa gatanu, ariko kubera ko benshi bazoba bari ku buzi, tuzowushira ku itariki 2, umunsi wa gatandatu, kugira ngo bazoba bavuye ku mirimo bafise akanya bazohashike. Tuzobibamenyesha. Rero turabashigikiye, Turi imbere yanyu mu kubarongora, mu kubaserukira mu buryo butandukanye. Turabahaye ikaze kuri ambasade, ni yanyu, ni yacu. Abafite ibibazo bitandukanye i Burundi murashobora kuza mukabidushikiriza, hanyuma tukabaha intumbero y'ingene mubigenza kugira ngo bitorerwe umuti. Ntabwo tutazobwira kugira ngo tube hafi yanyu tubashigikire. Nkabashimiye cyane, ndabakengurukiye ingene mwadutumiye, kandi n'ejo niyo mwagira urubanza muzodutumire tuzohashika. Nkaba ndabashimiye, ndabakengurukiye. Imana ibahezagire mwese, ibongere imigisha. Murakoze.
Asante mheshimiwa, chukua microphone. Mheshimiwa, hapa ni kwamba tuna dakika moja tu. Dakika moja. Mfungulie mic. Mheshimiwa Balozi, unazungumza Kiswahili?
Najitahidi kidogo kuzungumza Kiswahili kwa juu ni lugha nzuri. Unajua katika siku hizi itakuwa lugha ya Afrika. Walishazungumza wote. Hata katika East African Community tunazungumza hiyo lugha na official language in East African Community na Afrika yote.
Na mheshimiwa, nimetaka uweze kutoa salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi, ukisema kwamba umwambie Kiswahili kwamba Waislamu Warundi wa Ubelgiji tunamsapoti bila tofauti.
Asante sana. Nasikia swala lako na wakati nitamwandikia, nitazungumza naye, nitamwambia kama Waislamu wote wapo Ubelgiji wanakupenda sana rais, wako nyuma yako, wanakupongeza na wanasema asante kwa juu unakuwa pamoja naye kila siku.
Ndio. Aha. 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 Bwana Evariste, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Burundi, mpigeni makofi. Kwa maana huyu ni rais alisema kwamba kila mtu apate riziki, kila mtu awe na pesa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Balozi, tunafurahi sana na Sakata TV wala kushukuru sana.
Asante sana.
Sio balozi wa kujivuna, sio balozi wa kutudanganya eti hana wakati, sio balozi wa kusema na kazi nyingi.
Asante sana. Ndio. No.
Kwa kweli Mungu akubariki.
Asante sana.
Kitu tunakuombea wewe na mke wako uwe na umri mzuri, na ukitaka miaka 10 uwe rais. Takbir! Si mchonganishi, tunamwombea kila la heri.
Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu akujalie na akupe umri mrefu na uweze kuwa miongoni mwa viongozi wazuri. Asante sana.
Asante sana, nashukuru na moyo wangu wote kabisa. Mungu awabariki sana. Asante.
Takbir! Allahu Akbar. Mtambala utomsomeni takbira jamani. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Huyu kesho anaweza kuwa Muislamu. Allahu, Allahu Akbar. Kwa hiyo tunawaomba Bwana Yusufu na Bwana Best, kwa kweli tushirikiane. Yusufu amechoka na mara nyingi tangu jana, juzi wamelala kwenye sare.
المدرسة الهدهد Buyenzi فعليكم.
Natoa shukurani la dhati kabisa kamati tendaji waliofanya shughuli hii. Naona raha, naona raha kuona jambo hili tulipoanzisha linaendelea.
Kwa pamoja tufurahi, leo siku ya halali, katuletea manani, leo siku ya Idi.
Mwaweza kunyanyuka na kuweza inua mikono kumsifu Mola Rabbuka. Mashallah tufurahi leo siku ya Eid, takbira kwa wingi enyi waumini.
Baraka tupeane, msamaha tupeane, vyakula tupeane, enyi waumini. Leo siku ya ibada, msije kupumbazwa na stare za dunia, enyi waumini.
Mubarak, baraka, barak. Tazama leo ulivyopendeza, ni nuru zake Mola Jalali. Ramadhani imekwisha, Eid Mubarak karibu, funga tunahitimisha, mafunzo kushikamana.
Tuwalishe masikini, tutalipwa na Manani, waondoe na huzuni, wakutaje Subhana.
Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Baraka, Barak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Baraka, Barak.
Tuwavishe masikini, wapendeze kujiona, furahi mitaani na wacheke, sio kununa. Ziwe za hijabu atakazo Maulana.
Ewe Idi, Idi Mubarak kwa mabibi na mabwana, kina dada na makaka, sote tukikumbukana. Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Baraka, Barak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Baraka, Barak, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid.
Sakata TV.
Top Sakata TV, nguvu ya mtaa.